Yanga Afrika. Huyu mtoto atafanya mambo makubwa sana. Angalia takwimu alizotoka nje. Ukihesabu dakika alizocheza akiwa na timu ya upinzani alipotoka, na ukihesabu dakika ambazo kacheza kwenye timu ya taifa na bado anafanya kazi ndani ya Yanga Afrika na bado analeta performance ambayo inaleta ushindani. Mimi niseme kwamba namba ambayo anacheza mpaka sasa hivi na Boka, wote wapo wazuri, lakini Shabalala bado nampa big up sana. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, ana win back, anafunga, anafanya kila kitu. Ndio maana hata leo ameweza kufunga.
Safari ya Dube imekuwa bado ni ngumu, pengine leo hii ilitegemea wanayanga pia mashabiki mlikuwa mna shauku ya kumwona Dube anafunga hata goli moja anarudi katika hali yake.
Naam.
Pengine unazungumzaje kama shabiki na baada ya kuona ameshindwa kupata goli la kwanza?
Sifa ya striker sio kufunga tu, ijapokuwa ndo sifa kubwa ya kusema kwamba yeye ndo striker, lakini kitu ambacho anakifanya Dube akiwa anacheza, timu nzima au ile lineup ya mabeki ya upande wa upinzani wanakuwa wanamwangalia yeye. Ana kila kitu, ana sifa ya kila kitu. Ogopa sana mchezaji ambaye anapiga on target zisizopungua 6 au 7 ndani ya mechi moja. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninamuona Dube ni mchezaji mzuri sana. Unajua hii hali tu ambayo ameweza kupitia, lakini bado ana sifa kubwa sana. Na niwashauri na pia niwaambie tu viongozi wangu, huyu sio mchezaji wa kuacha hivi hivi. Huyu mchezaji wa kumjenga kwenye kama ni saikolojia kumjenga, lakini kitu cha kuweza kufunga sio lazima ufunge. Hata Lukaku aliweza kukaa sehemu hakufunga magoli. Angalia hao kina Torres hakufunga, alikaa Chelsea muda mrefu sana hakufunga, lakini ukiangalia performance ya Dube ni nzuri sana, ila tu katika kufunga ndo bado bahati kwenye upande sio wa kwake. Lakini marking, angalia jinsi anavyokaa na mabeki, angalia anavyotani, angalia anavyo, yani mpira kila leo mpira unaopiga sio anapiga shot off on target, lakini anapiga on target. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninampongeza. Ikifika hatua ya kufunga anaweza akafunga. Ndio maana sisi mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama tunajielewa, tunamuona huyu mshambuliaji sio wa leo, huyu ni wa muendelezo. Hata leo akifanya vizuri bado tunaye.
Upande wa kocha ameanza rasmi majukumu yake, pengine unamzungumziaje kocha?
Ndio hapo. Kocha kwa mechi ya leo, marking aliyofanya, ijapokuwa akasaidiwa na manager na pia kocha msaidizi Mabedi ambaye ndo alikuwepo na kikosi siku mbili tatu.
Yes.
Ukiangalia CV alizonazo kocha wetu Petro, bado kuna kitu fulani ambacho sisi tunaweza kunufaika sana. Unajua target yetu sisi ya kumleta huyu kocha sio kana kwamba anapuuza makocha wengine, lakini target kubwa sana ni champion. Kwa hiyo huyu ni mzoefu kwenye haya mashindano na pia anayo CV kubwa sana. Lakini pia achilia mbali na hapo, ile grade yake ya kuweza kuwatoa wachezaji kwenye hali ya chini na kuwasogeza juu ili waweze kuperform vizuri, anao huo uwezo. Game ya leo tu unaona ameweza kuanza na Chikola, amemchezesha Maxi ambaye amecheza kama namba 8, lakini hata Duke amesogea, lakini bado hapo hapo ameweza kuanza na wachezaji wengine kama Edmundi. Bado performance ikawa nzuri sana. Wameweza kutuliza mpira, timu imetulia. Unaona kitu gani ambacho unaweza kufanya. Ijapokuwa hatujapata magoli mengi, lakini performance ndani ya pitch imeonekana kwamba yupo kocha na mwenye utulivu wa kuweza kuwajua wachezaji.
Na pengine ni Yanga ambayo mlikuwa mkihitaji ndio mmeiona leo hii?
Yanga ambayo tulikuwa tunahitaji, naweza nikasema ndiyo tumeiona, lakini kwa upande wa donda ambazo ni mbili tatu. Kwa mfano nikizungumzia chemistry ya wachezaji, umeweza ona tayari wanacheza kitimu. Kuna kitu fulani kinachoonekana kwamba wanaoshambulia wanashambulia, midfield zinakaba, zinafanya hivi, chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, wana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninakiona kikosi hiki tukiendelea kuweza kuwa na performance nzuri ya namna hii, tunaweza tukajenga timu ambayo inaweza kuwa tishio. Angalia Ekua alikuwa hapati nafasi, lakini kocha ameona kwamba leo tuweze kumchezesha. Baada ya kuingia tu ameonyesha performance kubwa, hata Koma alipoingia ameonyesha performance kubwa. Kwa hiyo hii inanipelekea mimi kumuona kocha kwamba kitu anachofanya kwenye mazoezi ndio hiki ambacho kinaenda kuletewa kwenye matumaini makubwa ya wanayanga. Ile performance ambayo tulikuwa tumeizoea ya msimu miwili mitatu ya nyuma tayari inaanza kurejea kidogo kidogo. Hizi point tulizodondosha hapo kwenye NBC kwenye upande wa Mbeya City sio shida kwetu. Shida timu iperform na tuangalie kitu gani ambacho tulikuwa tunahitaji. Chemistry ya wachezaji, tunayo mashindano mengi sana. Kwa hiyo kujenga timu inachukua kwa muda mfupi, lakini muda huo ambao unaweza ukaleta matokeo mazuri sana.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.